Anauliza kwamba tumesoma kwamba kafiri matendo yake yote hayakubaliki, lakini kuna hadithi inasema al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi ambayo ilikuwepo baina yetu sisi na baina yao. Maulama wanasema hum, hii dhamiri inarudi ila al-kufar, inarudi kwa nani? Kwa makafiri, ni sala. Na hadithi ikaendelea, faman tarakaha faqad kafar, mtu ambaye atakayeiacha sala basi amefanya nini? Amekufuru. Sasa ukafiri huu ni kuna tofauti gani na yule ambaye alikuwa yeye yani kafiri moja kwa moja? Ukafiri huu baadhi ya maulamaa wametoa pambanuzi, yani wakasema kwamba katika ukafiri huu kwamba fi tafsiri ndani yake kwamba kuna upambanuzi. Ikiwa yeye kwamba ameacha swala hali ya kuwa anaipinga hiyo swala, tumefahamu, huyu ni kafiri kama kafiri yule mwingine, umeelewa? Lakini ikiwa yeye ameacha swala takasulan, kwa uvivu, huyu anaitwa ni fasik, muovu, tumefahamu, amefanya uovu, amejitoa katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kurejea kwake anatakana kwamba afanye nini? Arejee katika hali ambayo ya kutubia kwa Allah kutokana na yale ambayo alikuwa amekosea, akisha baadaye arejee katika kuitekeleza ile swala. Kwa hiyo maulama wameweka pambanuzi hivyo. Baadhi ya maulama akasema kwamba kafiri moja kwa moja, kwa hiyo hatofaa kurithiwa wala hatosaliwa. Umefahamu? Na hadithi zinaonyesha hivyo kwa uwazi zaidi. Lakini baadhi ya maulama wakasema kwamba kuna upambanuzi katika jambo hilo, sio kwamba tutoe hukumu moja kwa moja ya kusema kwamba ni kafiri kama makafiri wengine, bali patapambanuliwa katika ukafiri wake kwamba je, huyu mtu hii swala anaiacha takasulan, kiuvivu, au anaiacha na huko anaipinga, haikubali ile swala. Ikiwa anaipinga ile swala, basi huyu ni kafiri kama yule kafiri ambaye unamjua wewe kwamba ni kafiri. Lakini ikiwa anaipinga swala, yani ameiacha swala kwa uvivu ambao alikuwa yuko nayo, huyu ni fasik, muovu, ametoka katika utiifu wa Allah. Kwa hiyo anawezekana kwamba atubie na achane na ule ufasiki wake na uovu ambao alikuwa amefanya na atekeleze ile swala. Wallahu a'lam.